Kati ya Israeli na Palestina kwa kinachoendelea sasa hivi ni vita vinaendelea. Lakini hivi kama ambavyo tumekuwa tukisema hapa kuwa hivi sio vita, bali haya ni mauaji, kwa sababu kitendo ambacho Hamas walikifanya hasa kuelekea upande wa Israeli ni mauaji. Lakini pia Israeli na yenyewe imekuwa ikifanya mauaji kwa muda mrefu. Kasoro tu sasa ni kuwa vyombo vingi vya habari au tuseme vyombo vikubwa mass media duniani ziko upande mmoja. Kwa zinaangalia ili kwa upande mmoja ni upande wa Israeli peke yake. Lakini hawa Hamas wao hawana vyombo vya habari vinavyoweza kuripoti kuhusiana na kile wanachofanyiwa. Kwa hiyo dunia inakuwa iko na upande mmoja, yani kuangalia yani hizo taarifa za upande mmoja. Na kwa bahati mbaya sana tumegawanywa katika kwa sababu ya dini tulizo nazo. Yani wewe ni Mkristo, automatic utakuwa uko upande wa Israeli na utaiombea Israeli. Na ukisikia Israeli imewapiga hawa Palestina, wewe upande wa kwako wewe Mkristo utasema yes, haya hapo sasa ndio sawa. Lakini wewe kama ni Muislamu utawaombea Palestina huku ukijua kabisa ukisikia hawa Hamas wameivamia Israeli, na wewe utasema yes, hapa sasa ni sawa kabisa. Kwa hiyo tunakuwa tumegawanyika hivyo. Lakini hivi vita vimeshangaza kidogo kwa sababu Waafrika wengi wameguswa zaidi na hivi vita kuliko yale mambo yanayoendelea katika bara lao la Afrika. Hapo ndipo pana mambo ya ajabu kidogo ambapo na mimi pia yananishangaza pia vile vile. Lakini mimi nataka niongelee hapa kwa sababu sisi kazi yetu ni kuchambua, na uchambuzi huu ni uchambuzi ambao unaweza ukakusaidia kama umeamua kusikiliza, kwa sababu mara nyingi kuna watu unakuta wanatuambia kuwa hapana, nyinyi mnakosea, mnachokichambua mkijui, sijui nini na nini. Lakini sisi hatusimami upande wowote, kwa sababu sisi tunapenda vita vingeisha jana. Lakini kwa sababu wameamua kupigana, hatuna la kufanya, hatuna la zaidi la kufanya, lakini tunapenda kabisa vita vingekuwa vimeisha jana. Umeona, tangu hata hii migogoro ya Urusi na Ukraine wakati inaanza, tukasema tungetamani vita viishe kwa sababu tunajua ni maisha ya watu yanaondoka, ni watu wanakufa, watu wanapopigana vita sio vita vizuri. Umeona, vita sio, yani vitaacha madhara makubwa sana na vitaathiri dunia kwa sehemu kubwa sana sana. Ndio maana tunasema hatupendi vita, lakini hasa hapa tunapokuwa tunachambua lazima tuchambue kwa namna hiyo, kwa sababu kuna mtu anauliza pia kuwa ni nani mwenye uhalali wa eneo la Mashariki ya Kati? Je, ni Mpalestina au ni Myahudi? Umeona? Okay, hivyo nitakuja kueleza wakati mwingine kuwa je, ni nani hasa ambaye kihalali kabisa anatakiwa amiliki lile eneo. Je, ni Wayahudi au ni Waarabu ndio wanatakiwa kumiliki lile eneo? Sasa hapo tutakaa tuangalie, lakini kwa leo nataka tuangalie kwa sababu ndani ya hivi vita vinavyoendelea kati ya Urusi, I mean eti Urusi, unajua tume nini sana na Urusi na Ukraine. Vita vinavyoendelea sasa hivi hapa au kinachoendelea kati ya Palestina na Israeli, tunachokiangalia hapa sasa ni kuwa ukijaribu kuviangalia hivi vita, anayeenda kupoteza kwenye hivi vita ni Palestina. Nataka unielewe vizuri, siongei kwa sababu ya ushabiki, lakini ninaongea kutokana na facts ambazo ziko. Anayeenda kupoteza kwenye hivi vita kati ya Israeli na Palestina ni Palestina, ndiye anayeenda kupoteza hivi vita, na Palestina anaenda kupigwa vibaya mno, na mpaka sasa bado anaendelea kupigwa Palestina. Ni kwa nini? Ndio maana hapa kuna siku nisema wahurumieni Hamas. Watu leo wanaoishangilia Hamas kwa kitendo walichokifanya kuingia Israeli pale na kufanya ambushi na kuua watu, sasa hivi wanafikia idadi ya watu 800 sasa hivi mpaka tunavyoongea tangu Jumamosi, kwa sababu hili tukio lilikuwa kutokea Jumamosi kuamkia Jumapili ndipo tukio lilipotokea. Ndio maana nikasema watu wanaoishangilia Hamas, hawa watu wanatakiwa wawahurumie, kwa sababu kitu walichokifanya kinaenda kuwagharimu, gharama yake kulipa ni kubwa mno. Ndio maana nikasema tuko hapa si kuchambua. Sisi hatuko hapa kusimama upande mmoja, si kusema huyu amepatia, huyu amekosea. Kimsingi wote wana makosa.
Tunaweza kusema hivyo, wote wana makosa kwa sababu hatu entertain vita. Uki-entertain vita ukumbuke ni watu wanakufa. Mimi kama mimi, kwa imani yangu, mimi nawaombea wa Palestina Mungu awasaidie, na waombea Wayahudi Mungu awasaidie. Kwa imani yangu mimi kama Mkristo, nawaombea wote Mungu awasaidie, wakae mezani wazungumze. Ndio maana unaona mataifa makubwa kama Urusi, Putin amesema hivi vita hauwezi ukakaa upande wowote, ni hatari. Lakini Xi Jinping naye amesema hakai upande wowote. Kim Jong Un naye amesema hakai upande wowote kwenye hivi vita. Walichowataka au walichowataka waweze kukifanya ni kukaa mezani kwa ajili ya kuzungumza, waingie kwenye mazungumzo, kwa sababu vita sio kitu kizuri na vita sio lele mama. Ndio maana tuko hapa. Sasa kwa uchambuzi gani, kwa namna gani ambavyo kwenye hivi vita anaenda kupoteza kwenye hivi vita na anaenda kushambuliwa zaidi au anaenda kuumia zaidi ni Palestina. Ni kwa namna gani? Kwa sababu vita ni uchumi. Vita vyovyote unavyopigana lazima uwe na uchumi mzuri. Lakini kitu kingine, vita ni teknolojia. Ili uweze kupigana vita ni lazima uwe na teknolojia nzuri. Na ndio maana unaona kwenye mgogoro wa vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine, kwa nini Urusi anashinda vile vita? Kwa sababu Urusi ana teknolojia kubwa ambayo wengi na mataifa mengi walikuwa hawaijui teknolojia ya Urusi. Ndio maana unaona Mjerumani anapeleka vifaru pale, Urusi anaviyeyusha. Mwingereza anapeleka pale vifaru, mifumo ya ulinzi, anapeleka ma Storm Shadow, Urusi anayeyusha kwa sababu ya teknolojia alionayo, na Urusi ndio ni overseer wa anga la Ukraine. Ndio maana unaona vita anashinda vita. Kwa nini? Kwa sababu Urusi ana teknolojia. Lakini hivi vitu tunavyoviongea, Palestina hawana hivi vitu. Kwa tukiacha tu ule ushabiki wa kusema mimi ninashabikia Palestina kwa sababu ni Muislamu, tukiacha huo ushabiki au mimi nashabikia Israeli kwa sababu mimi ni Mkristo, ukiachana na huo ushabiki, lakini fact ni kuwa anayeenda kupoteza kwenye hivi vita ni Palestina kwa sababu hana teknolojia. Hilo ni swala la pili. Lakini swala lingine ni uwe na jeshi. Vita ni jeshi bora. Swala lingine, vita ni jeshi bora, uwe na jeshi bora. Hilo ni swala la tatu. Lakini swala lingine, vita ni washirika. Kabla sijaongelea washirika, kwanza vita ni silaha. Uwe na silaha nzuri, silaha za maana. Tumeona ambavyo hawa Hamas walivyoivamia Israeli kwa sababu wameingia pale na maparachuti. Alafu na maparachuti yenyewe yana mota. Umeona maparachuti haya yana mota. Na wameingia pale wameivamia. Haya. Baadaye tukasikia hawa Hezbollah kutokea Lebanon, wao wako tayari kusaidiana na nani? Na Hamas au Palestina, kwa sababu wao wanachokihisi ni uonevu. Kwa sababu okay, ukiacha nyuma, maana niliongea hiki kitu mtu mmoja akaanza kunikosoa hapa, anasema wewe ni muongo. Israeli pale ndio kwao pale wamekuwepo miaka mingi. Mimi nilikuwa naongelea hii tunaita modern history. Yaani ukiacha ya nyuma, kwa sababu Wayahudi wanasema ni kwao kwa sababu ya historia ya nyuma. Kimsingi ni kuwa Biblia inawabeba Wayahudi, lakini historia ukianza kuisoma vizuri, nitakuja hili, sitaki kuingia sana huko, lakini nitakuja nilielezee vizuri kihistoria ni nani mwenye uhalali wa kuwepo pale, kwa sababu hawa wote wawili hawakuwa pale, sio wa Palestina, sio Wayahudi, hawakuwa pale. Waliokuwepo pale kwenye historia nyuma kabisa ni watu wengine tofauti kabisa. Lakini je, kwa sasa ni nani mwenye uhalali? Kwa sababu miaka 1948 baada ya vita vya pili vya dunia ndipo ambapo taifa la Israeli limeanzishwa. Baada ya vita vya pili vya dunia, ukumbuke, ndipo limeanzishwa, na wamewakuta pale wa Palestina. Wamewakuta pale. Kwa hawa wa Palestina wanadhani kuwa wanaonewa kwa sababu hapa ni nyumbani kwetu na nyinyi mmekuja mwaka juzi tu. Ndio historia ya sasa hivi ukianza kuiangalia. Kwa ukifuata historia ya sasa itakuwa inawabeba wa Palestina kuwa pale ni kwao. Lakini ukifuata historia ya Biblia itakuwa inawabeba Wayahudi kuwa pale ni kwao. Ni mgogoro wa muda mrefu, lakini nitakuja kuliongea vizuri zaidi hapa hapa kwenye chaneli yetu ya Ukuu wa Mwafrika. Nitakuja kuliongea vizuri zaidi ili uweze kuelewa ninachomaanisha ni kitu gani. Yes, kwa vita ni silaha. Sasa silaha, ukiangalia silaha za Israeli ni bora sana kuliko Hamas walizonazo. Lakini vita sasa ni washirika kama nilivyoongea. Ili Hamas waweze kuisumbua Israeli ni lazima wawe na washirika.
Lakini cha ajabu, nchi nyingi za Kiarabu zimewaacha Wapalestina. Nchi nyingi za Kiarabu wamekuwa ni pro-Western tunaweza kusema, au wamekuwa ni vibaraka wa mataifa makubwa. Kwa hiyo hao Palestina wanapigana wao wenyewe, yani wamesimama wao kama wao, hawana mtu wa kuwasaidia. Ili hivi vita waweze kushinda, inabidi nchi kama Irani iingie moja kwa moja, itangaze moja kwa moja kuwa sasa I stand with Palestine. Lakini angalia upande wa Israeli. Upande wa Israeli ina washirika. Kwanza Marekani ni mshirika mkubwa. Marekani huyu aliposikia yale yametokea, huyu Marekani akaagiza mandege ya kijeshi, akaagiza meli zilizobeba silaha kwenda wapi? Kuelekea Israeli. Akasema tunaenda kupigana na Palestina. Sasa hebu niambie, huyu Israeli mshirika ni Marekani, na akiwa mshirika ni Marekani, automatic kuna watu, hata Uingereza tumeisikia nasema kuwa na wao wako tayari kumsupport Israeli kwa sababu wanahisi kuwa eti kile kilichotokea ni tukio la kigaidi. Sasa hawa wa Palestina wako wenyewe, wamesimama wenyewe. Mataifa ya Kiarabu hayataki kuwaunga mkono wa Palestina ili waweze kukabiliana na hiki wanachokiita ni uonevu. Kwa ndio maana nakuambia hivi vita atakayepoteza sio Israeli, anayepoteza kwenye hivi vita ni Palestina. Ndio maana Palestina naye nafikiri kwa kulijua hilo sasa, hawa Hamas kwa kulijua hilo ikabidi waingie pale in full force, waue watu wengi, alafu ili kuwajeruhi ili taifa la Israeli, kwa sababu vinginevyo hawataweza. Kwa kama hauna hivi vitu vyote nilivyovitaja, manake tumia njia nyingine, kwa sababu atakayeumia pale sasa hivi ni Palestina wala sio Israeli. Kama hauna hivi vitu nilivyovitaja, kama hauna uchumi mzuri, hauna teknolojia nzuri, hauna jeshi bora, hauna silaha nzuri, hauna washirika, manake inabidi utumie njia nyingine kukabiliana na huyu mtu. Ndicho kitu ambacho hawa sasa Hamas wangetakiwa kutumia njia nyingine ambayo ni bora zaidi kukabiliana na Israeli. Vinginevyo hivi vita anayeenda kupotea au anayepotea ni Palestina wala sio Israeli. Kupigana na nchi ambayo ina ndege za kivita ni swala la hatari, tena hatari sana sana sana. Maana Marekani tu mwenyewe amempa Israeli ndege za kivita, ili hali Israeli mwenyewe ana madege ya kivita. Manake yani kwa dunia ya sasa usipokuwa na ndege za kivita, usipoweza kulitawala anga kwa dunia ya sasa, wewe tafuta njia nyingine ya mazungumzo, mkae mezani na ukubali kuwa mnyonge. Ndio ukweli wenyewe, na siwezi kulembalemba hapa, siwezi kuficha. Yani kwa ulimwengu wa sasa without, yani pasipokuwa na madege ya kivita, wewe usipoweza kulitawala anga, hiyo ni ngumu, ni ngumu mno mno mno. Palestina atafaulu labda kama Irani ataingilia kati kwenye hivi vita, kwa sababu kwa ulimwengu wa sasa kama hauna jeshi la anga, hii ni ngumu. Na ndio maana unaona imebidi waingie na parachuti Ashkelon, ule karibia na mji wa Tel Aviv, imebidi waingie na parachuti kule ndani. Umeona? Haya, OIC kama mnakumbuka, walishaacha zamani sana kuwasaidia Palestina. Mataifa haya ya Kiarabu walishaacha zamani sana na wamegawanyika sana sana. Ni juzi hapa Vladimir Putin ndo alikuwa anawapatanisha, kwa sababu Vladimir Putin yule ndio baba wa amani duniani. Lakini Marekani ni kivuruge. Marekani yeye anachoangalia, anaangalia masilahi. Yaani pakitokea vita anachoangalia hajali maisha ya watu, yeye anachojali ni masilahi yake. Je, kuna masilahi gani katika hili? Je, nikienda kupigana itakuwaje? Ndicho Marekani anachoangalia, kwa sababu Marekani ni kivuruge. Sasa angalia Waafrika tulivyogawanyika kwenye hili swala. Ehe. Waafrika tumeamka kupigana sisi kwa sisi, yani kushambuliana sisi kwa sisi kwa sababu ya mgogoro unaoendelea pale Mashariki ya Kati kati ya Israeli na Palestina. Lakini Waafrika tuna maadui wengi, tuna vitu vingi, tuna mambo mengi ambayo tungetakiwa tuweze kuyashughulikia, lakini tumegawanyika. Mtu mmoja alisema hivi, wakati Israeli wanatumia madege ya kijeshi, wanatumia mifumo ya ulinzi kama Iron Dome, wanatumia silaha za kisasa kuwashambulia maadui zao, wa Afrika wako bize kumwomba Mungu wa Israeli awapiganie vita. Sijui unaweza ukanielewa vizuri.
Wakati hawa Israeli wenyewe ambao ndio wenye Mungu wenyewe, ambao huku kwa imani za Kikristo huwa tunamuomba Mungu wa Israeli. Wakati huyu tunamuomba Mungu wa Israeli ambaye ndio Mungu wao, huyu ambaye sisi wa Afrika tunamuomba, wakati sisi tuko bize kumuomba Mungu wa Israeli atupiganie vita, wenzetu wako bize kutengeneza mifumo ya ulinzi, wako bize kutengeneza mabomu ya nyuklia ili vita vitakapoanza waweze kujilinda. Unaweza ukaona ndizo akili za sisi wa Afrika. Ndicho hicho. Kwa tuko bize huko, lakini huko Afrika kuna mambo mengi tu yanayoendelea ambayo tungetakiwa kudili nayo. Tuko bize na kule, huyu hivi, huyu hivi. Sisi tunachoomba, tunaomba amani tu. Amani itawale. Kama anavyosema Santiago, kuwe na amani, amani kama mbinguni. Sasa Myahudi ndiye mmiliki wa viwanda vya silaha duniani. Myahudi ndiye mmiliki wa pesa duniani. Myahudi ndiye mmiliki wa mabenki duniani. Myahudi huyu ndiye mmiliki wa teknolojia duniani. Lakini Myahudi huyu ndiye mmiliki wa vyombo vikubwa vya habari duniani. There is no way Palestina ataweza kutoboa, kwa sababu hata Palestina akipiga hawatangazi. Wapalestina yani Mwisraeli akipigwa, ni hii juzi hapa ndio imetokea kwa sababu ni maafa makubwa ndio maana wametangaza. Lakini Myahudi hata akiuawa huyu mmoja tu, yani utasikia habari zote zimeenea. Kwa nini? Kwa sababu mass media Wayahudi ndio wanao control vyombo vya habari. Kwa maana yake hizi habari utaona zinakaa kama zimekaa upande mmoja hivi. Kwa hiyo maana yake sasa hapa, nani anatakiwa kuondoka pale Mashariki ya Kati? Jibu ni hakuna anayetakiwa kuondoka, kwa sababu kila mmoja ana uhalali pale Mashariki ya Kati. Jibu ni kuwa wakae pamoja na mmoja akubali kuwa mimi nimekubaliana na masharti yako, tukae tuishi kwa amani, ili tusiuane. Lakini hilo haliwezekani kwa sababu Mpalestina anahisi ameonewa, naye Myahudi huyu naye anahisi pale ni kwake. Na ukumbuke, nikumalizie na hili, ukumbuke hawa Wayahudi ni lile kabila linaitwa kabila la 13, kwa sababu sio wale Wayahudi wale watoto wa mzee Yakobo. Hawa Wayahudi walioko hapo sio wale. Yaani hawa ni wengine, ni kizazi, ni kabila la 13, kwa sababu kule sikuwa makabila 12, ili ni kabila la 13. Kwa ndo maana hata hawa sasa wa Palestina wanakuwa na hasira. Ukumbuke maneno ya aliyekuwa rais wa Misri, alikuwa anaitwa Gamal Abdel Nasser. Aliwahi kusema kuwa ninyi Wayahudi mliondoka hapa mkiwa weusi na mmerudi mkiwa ni weupe, hatutawaheshimu milele. Ndio maneno ya nini ya aliyekuwa rais wa Misri wakati huo, wakati taifa hilo la Israeli linaanzishwa hapo Mashariki ya Kati. Kwa hiyo mimi niseme tu hivyo kuwa hivi vita anayeenda kupoteza ni Palestina, kwa sababu Palestina hana jeshi bora, Palestina hana teknolojia nzuri, Palestina hana silaha bora, Palestina hana jeshi la anga, na Palestina hana washirika. Mataifa ya Kiarabu ndio ulikuwa wakati wake huu wa kuungana na mwenzao katika hili, lakini mataifa ya Kiarabu yamemwacha yenyewe, yanaendelea na mambo yao. Nikushukuru sana mwana ukuu wa Mwafrika, asante kwa kuendelea kutufuatilia. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Asante sana.